Ndio hivyo mchungaji, nilikuwa naomba unisaidie.
Kwanza niweze kukusifu wewe binti, kwa sababu ni mabinti wachache mno kama wewe ambao wanaoweza kukimbilia katika madhabahu takatifu ya Mungu na kuwacha waganga wote ambao hawana uvumilivu na wala wanaoshiriki wa Mungu. Kwanza hongera sana, haleluya.
Amen.
Soma Zaburi 3 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Zaburi 3 mstari wa 2 unasema, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu,
Unasemaje? Ni wengi wanaoiambia nafsi yangu. Ehe.
hana wokovu huyu kwa Mungu.
Asante. Watu wengi sana wanajaji kava la kitabu lakini hawajui cha ndani kipo vipi.
Mtumishi hapa watu wengi wanamjaji mtu kwa muonekano bila kujua kwamba mbele za Mungu, Mungu anaangalia kilicho moyoni, roho, nafsi, angalii body au Na wewe Bwana, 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 hapana,
Ndiyo, endelea. Na wewe, na wewe, na wewe Bwana, bwana wako, bwana wako.
Hapana.
So hapana, huyu Bwana anayezungumziwa hapa ni Bwana wetu sote. Wewe ni Bwana wako na wewe ni Bwana wako na mimi pia kadhalika. Kwa hiyo endelea.
ni Bwana yetu. Na wewe Bwana iungao pande zote,
Bwana yuko mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, yuko mpaka Gaza. Ehe.
utukufu wangu na mwinua kichwa changu.
Acha na mstari wa endelea mwingine.
Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitika toka mlima wake mtakatifu.
Huu mlima unaozungumziwa hapa sio mlima Kilimanjaro ambao una kilele cha Kibo na Mawenzi, si ndio?
Na
Na wala sio mlima Mlimani City eti watu wengi waenda kupiga picha kuangalia movie. Hapana, huu mlima ni mlima mtakatifu ambao ni mlima wa Bwana huko juu mbinguni. Mlima mwingine nilosahau mlima gani?
mlima mrefu kuliko wote, mlima Everest.
Asante, haleluya. Haleluya.
Amen.
Binti, fumba macho na nyanyua mikono tuweze kuomba. Naamuru ya kwamba kuanzia leo nakutamkia kiweze kupanuka chanzo cha mapato yako. Natamka ya kwamba kipanuke chanzo cha mapato yako, yani kiwe kikubwa.
Hey! Unasema kwamba chanzo cha mapato yangu kitanuke. Unataka kitanukaje? Unataka nikose soko? Ilhali ya kuwa unajua chanzo cha mapato yangu ninatembea nacho. Unataka kiwaje? Yaani mchungaji umeniuzi. Mchungaji umenikera. Hivyo basi, ngoja niondoke maana nikikaa nitakosea heshima. Ngoja niende.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi anaelewa kweli yule binti?
Hao ndio hujaelewa mtumishi.
Kumbe mimi sasa wapi sijaelewa mtu.
Ndio hujaelewa. Mwanzo ukasema chanzo cha mapato yake anatembea nacho. Sasa ukitaka kitanue atakosa soko. Ukuelewa mtumishi.
Kumbe chanzo cha
Ibidi ukibane, usitanue.
Binti, njoo bwana, kuanzia leo nasema kwamba nataka kiba.